Naam, mtazamaji wa Mwambela TV na mfuatiliaji wa Mwambela TV, asante sana kuwa nasi, asante sana kwa kutufuatilia katika kuhakikisha tunakupa habari zenye weledi wa hali ya juu. Mwambela Info tumeamua kufunga safari kuelekea wilayani Lushoto. Naam, Jumuiya ya wahitimu chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto alumni kwa kushirikiana na uongozi wa chuo hicho wametoa huduma ya msaada wa kisheria kwa siku 2 mfululizo kwa wananchi wa maeneo ya kuzunguka wilaya ya Lushoto. Jumuiya hiyo iliungana na kutoa huduma hiyo kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zinazowahusu masuala ya kisheria, huku wakilenga kurudisha fadhila kwa wakazi wa kuzunguka eneo hilo la chuo. Huduma hiyo imetolewa katika Lushoto mjini, Mlalo, Bumbuli na Mombo. Anifa Mwangira ni rais wa jumuiya ya wahitimu wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto alumni, naye anatufafanulia zaidi juu ya lengo la kutoa huduma hiyo.
Turudishe fadhila kwa watu wa Lushoto. Tukiangalia sisi tuliishi hapa, kuna watu waliosoma certificate mwaka mmoja, kuna watu waliosoma diploma sheria miaka 2. Tukiwa tunaishi hapa Lushoto, tulitumia wananchi wa Lushoto walituhudumia. Tumetumia vyakula vyao, tumetumia nyumba zao, kwa sababu kuna watulea kama walezi, kama mama, kama baba, kama kina kaka. Tukasema sasa tunarudisha nini kwa jamii ambayo ilitulea kwa muda tuliosoma pale. Tukaona bora sasa tuje turudi nyumbani kuja kutoa msaada wa kisheria. Miongoni mwetu tulio wengi sasa tumeshafika mbali sana kwenye fani ya sheria. Kama mimi nilivyosema ni hakimu, kuna mahakimu kama mimi wengi, kuna watumishi wa mahakama wengi ambao wameajiriwa ambao ni product au ni zao la hiki chuo. Tuna mawakili wengi ambao ni zao la hiki chuo. Tuna viongozi kwenye ofisi mbalimbali, watendaji kata, wasajili wa ardhi, makamishna wa ardhi. Tuna watu wengi ambao ni zao la hiki chuo. Tukaona turudi nyumbani sasa, tuje tukae na hawa watu waliotulea na kutuhudumia kwa muda huo tulioishi hapa, tuwasikilize matatizo yao ya kisheria walionayo, tunatatua matatizo yao. Yale ambayo tutahitaji mwendelezo wa utatuzi, kitengo cha msaada wa kisheria cha chuo kitaendelea nao kwa hatua zaidi.
Aidha, kwa upande wao chama cha wanasheria Tanganyika TLS wameeleza kwa tukio hilo la utoaji wa msaada wa kisheria wametambua kuna wananchi wengi hawana ufahamu wa kisheria na kuvitaka vyuo mbalimbali nchini kufanya tukio kama walilofanya chuo cha IJA.
Hatupungui mawakili 40 ambao wao walikuja wenyewe kwa gharama zao mfukoni, wamelala siku 2 hapa kuweka kambi kwa ajili ya kuweza kushirikiana na wenzao. Kama mtatuhitaji kwa wakati wowote kwa gharama zetu, tunao uwezo wa kushirikiana na nyinyi. Kimsingi ni kwamba katika hizi siku 2 tumeweza kufanikiwa kutoa elimu ya kutosha. Tulikuwa tunaomba hata tungeendelea siku, lakini muda wenyewe ni mfupi na mambo ni mengi. Kwa kifupi tu tuwashukuru wenzetu wa alumni, pamoja na nitoe wito kwa wadau wengine kwa kupitia hivi vyombo vya habari. Kama IJA mlichokifanya ni kitu kizuri sana, hususan wanafunzi ambao walitoa shukrani zao kutoa kile ambacho walikipata hapa chuoni. Sisi kama TLS tunalo jukumu la kufanya hivyo, lakini ningewashauri na kutoa wito kwa wadau wengine, vyuo Tanzania viko vingi, wafanye kama walivyofanya wenzao wa IJA, na wanafunzi wahitimu wa IJA wamefanya kitu kizuri sana. Vyuo viko vingi, sina haja kuvitaja, taasisi ziko nyingi, lakini hata serikali yenyewe ina majukumu kama haya, ili tushirikiane nayo kuweza kutoa elimu kwa wananchi. Tumegundua kitu kimoja kwamba wananchi wengi hawana elimu inayohusiana na mambo ya kisheria. Kuna mambo madogo ambayo ukiongea naye mtu dakika 5-10 ushamsaidia, lakini hayana haja ya kwenda mahakamani, hakuna haja ya kutumia gharama kubwa ambazo zinatumika mpaka sasa hivi.
Nao wananchi waliofika katika maeneo mbalimbali ya utoaji huduma hii ya msaada wa kisheria walipata nafasi na kupaza sauti zao juu ya utoaji wa huduma hii.
Kwa kweli kwa huduma hii ya huu msaada wa wanasheria, ninaomba wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wana shida mbalimbali wawatumie wanasheria kwa ajili ya kusaidiwa matatizo walionayo. Kwa hiyo pia vile vile naomba wanasheria wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wawe na ushirikiano wa pamoja kusaidia jamii ambazo ziko katika hali ya unyonge. Kwa hiyo tunashukuru sana yani kwa mpango huu, kwa kweli ni mpango mzuri. Yani watu wanyonge sasa hivi kwa kweli tunajisikia huru kwa sababu mpango ulioandaliwa ni mpango mzuri sana ambao unafuta majonzi ya wanyonge.
Mwambela TV Online, usisahau kusubscribe, like na kucomment.